Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua hatimaye ameweza kuzungumzia kuhusiana na kitendo cha kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuwa mstari wa mbele kwa kupiga kampeni kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya kwa kutumia tiketi ya chama cha Wiper chini ya muungano wa Azimio la Umoja. Sote tunafahamu kwamba bado Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajaweza kuidhinisha mrithi kamili wa kiongozi kuongoza muungano wa Azimio la Umoja. Hivyo basi Bi Martha Karua ameweza kuweka wazi kwamba anachokifanya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sio sahihi na pia kujumuisha ujumbe huu. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba baadhi ya Wakenya hasa wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wanaweza kusubiri ni lini na ni wakati upi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kumtaja mrithi wake kamili katika muungano wa Azimio la Umoja. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wanaamini kwamba kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi sahihi kwa kupewa jukumu hilo. Je, vipi kuhusiana na Bi Martha Karua? Sote tunafahamu kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 Bi Martha Karua aliweza kuwa kiongozi ambaye aliweza kupewa nafasi ya kuwania kiti cha urais akiwa katika nafasi ya naibu wa rais, ambapo endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angeweza kushinda katika uchaguzi huo, Bi Martha Karua angeweza kuwa naibu wa rais. Na je, katika uchaguzi ujao Bi Martha Karua ataweza kuwa na azma aliyokuwa nayo? Na je, endapo ataweza kuwania urais, vipi kuhusiana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Na je, muungano wa Azimio la Umoja utaweza kusambaratika? Mimi binafsi, kulingana na mimi, maoni yangu ni ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aweze kupewa jukumu hilo, huku Bi Martha Karua akifuatia pamoja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Je, mtazamaji binafsi unamkubali Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kufanya jambo la busara kwa kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.